Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Dawa hii ni mjumuiko wa mimea tiba 14 yenye nguvu iliyosagwa na kuwa unga kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti kwa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Quran. Ni Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid ambaye amezitaja dawa hizo kuchanganywa na asali na maji kwa kiwango maalum, kisha kuchemka katika nyuzi joto za uchemkaji, kisha kuepuliwa na kuacha ipoe. Huchujwa vizuri na kupakiwa kwenye chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hii? Hii ndiyo Hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta hamasa na ladha katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya Hulwa ni madhubuti kwa tatizo la nguvu za kiume na kukosa hisia kwa mwanamke. Hurejesha hisia zilizopotea, huimarisha homoni, huyeyusha vimbe kwenye kizazi, huondoa fungus na bakteria kwenye kizazi, hupangilia ada kwa kina mama, maumivu ya tumbo, huzibua mirija iliyoziba, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, hurekebisha mfumo wa kupevusha mayai. Dawa hii ni mujarab kwa waliojichua, inasisimua misuli, bawasili sugu, aleji ya ngozi, nyama za puani, hutibu PID sugu na UTI sugu. Mchanganyiko huu wa mimea tiba 14 yenye nguvu hutibu maradhi sugu katika mfumo wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Hizi ni miongoni katika dawa mbalimbali zinazopatikana kituo cha Jamaatul Ihsan Herbal Clinic chini ya Dr. Bin Zubair. Kwa Dar es Salaam tunapatikana kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi, Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala mashine. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Tupigie kupitia simu namba 0769411095 au 0656332829 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Naam, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinakusanyia watu tofauti, lengo kubwa ni kujua kazi zao na harakati zao kwa jumla. Niko na Queen of Zanzibar, wanamuita Rauhiya jina lake. Rau, habari yako? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari yangu iko nzuri.
Karibu sana kwenye Nas Media TV.
Asante.
Au upokezi wa kasida yako watu wameipokea vizuri, na kwa upande wa sauti iko vizuri, kwa upande wa pamoja na upande wa video iko vizuri. Unazungumziaje swala hili?
Ni mpangilio.
Mm.
Kwa hiyo nimepangilia kasida yangu hiyo ya aina fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na nikawasikilizisha baadhi ya watu na wakaipenda.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua niifanyie video na mtu ambaye ana shoot video pia nimempangilia mimi mwenyewe kama hii ishutiwe na mtu fulani.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ndio maana ukaiona kasida imetoka ikiwa perfect.
Mm. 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 Okay, sawa. Tunadili na katika mafanikio ya kasida hii, imekujaje mafanikio yake kwa ujumla?
Mafanikio ni kuwa nimeongeza followers, yani subscribers pamoja na viewers katika akaunti yangu na inaendelea vizuri mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru iko vizuri.
Mm. Sawa. Kwa upande wa director amehusika nani na kwa upande wa producer amehusika nani katika hii kazi yako?
Kwa upande kwanza tuanze producer.
Mm. Okay.
Producer amefanya Amrani na hii kasida ilikuwa ni ya mwaka jana hii nimeimba.
Mm.
Sasa niliimba mbili mwaka jana nikamwambia kuna watu nikawatumia nikawaambia hebu isikilize ipi ambayo inafaa kutoka mwaka huu.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo tulichagua ile ambayo ilitoka mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu nikaamua hii kasida kuna mtu mmoja anaitwa Mulas alikuwa ameihifadhi, katika watu niliwatafuta mwaka jana na yeye alikuwepo.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo alipoiona alikuwa anaisikiliza sikiliza sana mwaka huu. Kwa hiyo ilipoingia akaniambia, Rauhiya, kwa nini ile kasida yako ya mwaka jana usitengeneze audio mara hii na video?
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mimi nitumie, nishaisahau mimi mwenyewe.
Mm. Okay.
Aliponitumia ndo nikakumbuka, kumbe hii kasida ninayo bado.
Mm.
Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hiyo video.
Mm.
Sasa ile kasida alitengeneza Amrani audio, ya Amrani yenyewe ameshasahau kama alitengeneza yeye, lakini ndo alitengeneza.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na upande wa video nilimtafuta Hand Service, na hiyo ilikuwa kama ni ushauri.
Mm.
Nilimwambia huyo huyo Mulas kama mtu gani ambaye anaweza akanishutia hii kasida ili ikae sawa.
Mm.
Akaniambia kwa nini usimtafute Hand Service? Kwa hiyo nikamtafuta na yuko vizuri tu, ni mtu ambaye hana tabu kwanza, yuko very charming.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikamtafuta, tukapanga mipangilio yote, tukaenda tukashoot.
Mm. Okay.
Na ni mtu pekee ambaye ni director pekee ambaye amenishawishi.
Mm.
Yaani alikuwa ananishawishi kabisa, nilikuwa mwisho naona kama kiuvivu fulani unajua.
Mm. Okay.
Lakini alinishawishi njoo twende sehemu, nimeshakutafutia sehemu ambayo tutashoot, tuta nini nini.
Mm. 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 Okay.
Nikamwambia sawa basi hamna shida, wewe tafuta kitu fulani kitu fulani, nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikatengeneza budget, tukaenda tukashoot.
Mm. Okay, sawa. Kwa upande wa mtunzi amehusika nani? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu mwingine ameitunga hii kazi?
Mara nyingi kasida za Ramadhani na kasida baadhi ambazo ni naweza kuzitengeneza nakuwa nazitunga mwenyewe na natia sauti mwenyewe, alafu kubwa ni kwenda studio nikatengeneza kazi yangu.
Mm. Okay. Yeah.
Na mara nyingi kazi ambazo nazitengeneza mwenyewe zinakuwa zinapendwa sana na watu, tofauti na kazi ambazo natengenezewa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nimetengeneza mwenyewe.
Sawa, tukupe heko kwanza. Umesema katika kipindi chako lau Ramadhani usiondoke, kwa sababu kuna kitu fulani unajifunza kupitia Ramadhani. Hivi waambie watu hii ni kama mafunzo gani umewapatia hapa?
Ramadhani kwanza ina heshima yake, kitu cha kwanza.
Mm.
Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi mtukufu, lakini pia ni mwezi wenye heshima yake, wenye baraka na neema tele. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatamani Ramadhani iondoke.
Mm. Okay.
Watu wengi tunatamani ibaki milele, lakini ni mwezi mmoja tu Mungu ambaye katutunukia.
Mm. Mm. Okay.
So tunabaki yani kuwa hatutoshi, yani kwa sababu Ramadhani unajua haitoshi, hauwezi kutosheka nayo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunabaki
Ithamini. Mm.
kuithamini na kuisifia ile Ramadhani kwa sababu ya uzuri wake.
Okay. Mm. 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 Na unaambia nini ambao wanafarakana na badala yake kugombana gombana, unaambia nini ili sanaa ikue na watu wapatane kwa ujumla?
Muhimu ni mshikamano.
Okay.
Tuwe tunashikamana, tunasapotiana kwa sababu sapoti nyingi inatoka kwetu sisi waimbaji, alafu ndipo inafikia jamii.
Mm. Mm. Mm.
So tukiwa tunashikamana pia tutawapa picha nzuri ile jamii ambayo inatusikiliza na kutufuatilia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Mm. Sawa. Rau ni miongoni mwa watu ambao waliomtia moyo Pachizo hapa anaongea na kuweza kumiliki channel ya Nas Media TV, na umesema tupambane na tuache masuala ya majungu na masuala mengine. Rau, unawaambia nini washabiki wa Nas Media TV na wakati wewe ndio kama ni muasisi, mimi nasema nikuite muasisi kwanza. Hongera yako.
Asante.
Mm.
Kikubwa ni kusapotiana, kutoa support kwa Nas Media TV kwa sababu bila support yao Nas Media haiwezi kwenda.
Mm. Mm.
So support ni kitu kikubwa sana, na kuendelea kushare na kusubscribe hiyo channel ili channel ipate kukua zaidi na tuone matunda ya channel au faida zake, kwa sababu wapo ambao wamejitolea kwa jambo hilo ili wasije wakakata tamaa na wao waendelee kujitolea na kupata yani ile faida kupitia
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
wa
Mm. Watazamaji. Mm.
watazamaji.
Sawa. Rau, tunataka kujua na tunataka kugusua kidogo pale la uengedumu kwetu maishani, tukamate hapo yani.
Lau ungedumu kwetu maishani, tungesafika mno nyoyoni, unatulea mno kiimani, waturejesha kwa Manani, rejesha kwa Manani.
Mm.
Masiku yako ni machache sana, yangezidi kidogo angalau.
Sawa, tumepata story yake kinagobaga Rau kuhusiana na kasda yake na kuhusiana na umoja wa waimbaji wa kasda. Langu jina ni Chapacha Pachizo, lakini makamera ni Adam Ali. Shukrani sana. Asante. Shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.